Mheshimiwa Alfred Agoi ni aliyekuwa mbunge wa Sabatia kwa vipindi viwili iliyopita, na tuko hapa na Mheshimiwa Siloya, mbunge wa Sabatia wa sasa, na Mheshimiwa Ziaya hapa na waheshimiwa wengine hapa, Mheshimiwa Florence na stakeholders wengi hapa. Tuko hapa kwa mnajili ya kuona kwamba hii mjengo na ile vision tulikuwa nayo ya kuanzisha Vihiga University College of Health Sciences inaendelea vizuri na watoto wanaingia mwaka huu kuitumia kama tumeona imeisha kwa tayari, na tumejadiliana vizuri, tumekubaliana vizuri. Tulikuwa sisi kama viongozi hapa, tumekuwa na stakeholders wote, pia tuko na dream team na delivery team yenye inaendesha hii kazi, tumekuwa pamoja. Kwa ufupi, mmesikia kwa magazeti kwamba iko na maneno ya Kaimosi University na Vihiga University College. Hiyo ni uvumi tu. Sisi hapa tuko katika kaunti moja na tunataka tufanye kazi pamoja na tutaki siasa ingie katika mambo ya masomo. Tumekuwa na proposal ya kufanya kazi pamoja Vihiga University College na Kaimosi Friends University, na tumeangalia hiyo proposal. Walikuwa wanataka wakuje tufanye collaboration pamoja na tumekubaliana na wao, lakini tumesema kwamba hii Vihiga University College ilikuwa under mentorship ya Jomo Kenyatta University hapa awali. Tulianza mwaka 2014 na mpaka saa hii bado ametushikilia mkono, na tumebaki step moja tu ili tupate college. Kwa hivyo team imejadiliana, imesema kwamba kwa sababu imebaki step moja tu, na hiyo step ni kupata approval ya Ministry of Education kutumia hii facility kama university, na itakuwa college. Alafu ikishakuwa college tunaweza patia Kaimosi University waendelee kufanya mentorship. Hiyo ndio tumekubaliana na ndio tunaendelea nayo.
Mchana wa leo mimi nataka kutoa shukrani kwa ndugu yangu ambaye ni mbunge wa Sabatia anayeondoka kwa kazi njema ambayo amefanya. Nyinyi mnaona mjengo ambao uko hapa nyuma, hapa ni Vokoli, lakini mjengo huu unafaa kuwa mjengo wa university yetu ambayo inaitwa Vihiga University, ambayo kila mtu ako na haja at least tukuwe na university hapa kwa kaunti yetu. Tumekuwa na mazungumzo na Mheshimiwa Alfred Agoi, vile nimesema, ambaye ni mbunge anayeondoka, na team, Dream Team ambayo ilikuwa behind mambo ya university hii, na pia tumekuwa na delivery unit ambayo ilikuwa inashughulikia mambo ya kuhakikisha ya kwamba tunapata university. Vile vile tumekuwa na stakeholders wa Vokoli High School ambao tumekuwa nao katika mkutano huu, na mimi nataka kuwahakikishia lazima tutaweka mjengo huu kwa matumizi ambayo yatakuwa ya manufaa kwa watu wa Sabatia na watu wa Vihiga kwa jumla. Ikumbukwe pia Kaimosi University wamekuwa wakimezea mate jengo hili ya kwamba wanataka walete hapo campus yao, na mimi nawaambia campus ikiingia hapa, kuiondoa ama kuifanya ikuwe university itakuwa vigumu sana. Kwa hivyo tunaweka mawazo haya pamoja. Wazo la JKUAT kuwa mentorship, kupeana mentorship kwa hii university yetu Vihiga University ni jambo ambalo tumelizungumzia kwa muda mrefu, na ni jambo ambalo pia lazima tuipee umakinifu kabisa, ili kwamba tuhakikishe tuko na university yetu ambayo iko kando sana na university ingine. Kwa hivyo tukishapata hapa Vihiga University yetu, then tunaweza engage watu wa Kaimosi University waweze kuendelea na mentorship na tutafanya kazi kwa pamoja. Haja yetu ni kuhakikisha ya kwamba Vihiga inapanuka kimasomo, pia na sisi tuwe na ile nafasi ya kuleta wanafunzi kutoka maeneo mengine. Vile sisi tulisoma Moi, Eldoret, vile wengine walisoma Nairobi, pia tunataka watu wa Nairobi pia wasome Vihiga, wale watu wa Eldoret wasome hapa Vihiga, Ili tuwe na Kenya ambayo watu wanatangamana pamoja ili kuleta umoja wa kitaifa. Kwa hivyo pia vile vile tutakuwa tunafungua uchumi wetu wa Vihiga, ndiposa nataka sisi wote tuunge mkono tukuwe na university yetu hapa ambayo inaitwa Vihiga University. Na ile maneno ingine yote ya Kaimosi tumekuwa tukipima pima hewa hapa na pale, watu ni kama hawaendi laini hiyo, lakini tukikuja pamoja baadaye huko mbele tutakuja kuwa na Vihiga ambayo ni ya kutajika kimasomo. Asante.